Njoo leo tufanye kivitendo. Tumesoma huko nyuma topology ambazo zinatumika kwenye kuconnect au kuandaa au kufuma network. Njoo leo tuanze namna gani unafuma. Yaani tunachukua tu na tumesoma kitu kinaitwa IP na subnet ili kujua address ya network, ambapo tukasema kwa address zinapofanana unaweza kufanya kompyuta mbili ziwasiliane. Njoo tutengeneze leo tuone, je, tunaweza tukaunganisha kompyuta mbili kivitendo. Yani njoo tuunganishe kivitendo. Nitafungua program. Of course tumesema unapoifungua hii, kama unataka kujisajili, kila unapofungua lazima uchague unataka kuingia nini? Guest. Mimi nitamwambia guest. Tumemaliza hii, unaweza kuikata program yetu hapa. Okay, tunahitaji kutengeneza network, kuunganisha kompyuta mbili. Njoo tuunganishe kompyuta mbili, kwa sababu ndio mwanzo wa network. Ukiweza kuunganisha kompyuta mbili, maana utaweza kuunganisha hata kompyuta ngapi? Na hususan hapa tunazungumzia namna gani una set zile IP na kama IP zinatofautiana nini kinatokea. Njoo tuone. Okay, hapa tutatumia mfumo gani katika ile mifumo ambayo tumeisoma? Tumesoma kuna kitu kinaitwa network topology, njia au unapotaka kufuma network kuna zile njia ambazo zinatumika katika kufuma network, au kuna aina ya njia za, kuna aina zaidi ya moja ya misuko ya network. Sisi tutatumia hapa msuko wa mwisho ambao tulisema ndo uko vizuri zaidi na unatumika sana ni star, ambapo star inakuwa kuna kifaa kati kinaunganisha kompyuta zote. Kwa hiyo sisi tutatumia mfumo huo. Kwa hiyo nitafanyaje? Mimi nitachukua hapa kifaa cha kati ambapo tutachukua kitu kinaitwa switch. Chukua switch yote, chukua switch yote. Nimechukua switch hapa, sasa nataka tufanye kama tunasomea. Takuza switch hapa, nitachukua kompyuta na nitachukua kompyuta nyingine. Okay, na kompyuta hizo nina vifaa, nina kompyuta mbili nataka niziunganishe. Nitachukua na waya, acha niandike kwanza jina. Bonyeza mara moja kupata setting, mwambie config, njoo hapa andika jina la kompyuta ambayo ni PC 0, sio tatizo, naweza nikaandika PC1 na nimeandika hivi kwa sababu kuna PC1. Okay, mimi nitaandika 01 kisha nitawekea nini tunaita IP. IP utaifuata wapi? Njoo hapa kwenye fast ethernet, hapa utakuta kuna sehemu ya kuandika IP. Umeona? Njoo hapa andika IP address, hii sehemu andika IP address, andika. Tumesema IP address ni 192.168.1. Andika namba ya kompyuta kwa mfano 10. Subnet kwa hapa, hii network ya nyumbani, for subnet yake itakuwa ni 255 255 255 0. Tuanze kupitia masomo. Nitakopi IP kwa sababu nitakuwa niweke kule pia, nitaikopi. Kwa hapa tumesema ukiona hivi maana yake inamaanisha hii sehemu hii ya mwanzo mpaka hapa maana yake ni anwani ya nini? Ya network. Kwa huko kwenye kompyuta pia natakiwa tuandike hivi hivi ili ziweze kuonana. Nitafunga maana tayari nimeandika PC1 01. Hapa itakuwa ni PC, njoo tena kwenye fast ethernet tutaweka IP hapa na hapa subnet yake ni hizo hizo. Hapa tutaandika 11. So kompyuta zikana zikafanana kwenye zikachukua namba moja, iwezekani. Upo. Okay, ikitokea zimechukua namba moja, maana yake network itakosekana. Yaani lazima namba zitofautiane. Okay, nitakuja hapa nitaandika kwenye jina kama kawaida, nitamwambia ni K, hii ni 0, mimi nataka iwe 02. Vizuri. Tumemaliza. Njoo tuchukue waya. Nyaya hizi hapa, tutachukua waya kawaida hapo. Bonyeza mwambie fast ethernet ipeleke kwenye hub, chagua hii ni hub kubwa na hii ni switch kubwa kwa maana ina minyaa kibao. Chukua waya mwingine fast 2 ipeleke hapa, mwambie ethernet. Hapa tumeunganisha. Nataka nijue je zimeungana. Katika upande wa network kuna kodi ambazo zinatumika. Kodi muhimu ambayo natakiwa uijue kuanzia leo utaisoma ni kodi inaitwa ping. Ping ni nini? Ping ni kodi ambayo inatumika kwenye ping, ni kodi ambayo inahusu kujaribu kuifika kompyuta fulani ambayo ipo ndani ya connection. Yaani kujua kama kuna connection kati ya kompyuta hii au kuna mawasiliano kati ya kompyuta hii na kompyuta hiyo inayokuja. Unapo ping kuna majibu inakupa. Majibu yanatakiwa yawe sawa. Baada ya ping unatakiwa uandike jina la, of course herufi ya kwanza ni kubwa. Kwenye kodi mara nyingi herufi zote zinakuwa nini? Ndogo ndogo. Okay, ping.
Piga space kisha andika nini? Utaandika IP ya kompyuta ambayo naikusudia kuifika. Kwa mfano nataka nifike ile kompyuta ya nilizoziandaa huko ambayo ya 10, nitaandika 192.168.1.10. Kwa hapa nikimwambia ping atafanyaje? Ataitafuta hii kompyuta. Angalia, ili usisahau hizi IP ambazo unaziandika, unaweza kuziandika sehemu hizi. Chukua text iweke hapa, andika IP ilikuwa hapa, ilikuwa 10, ilikuwa 10, na hii mwambie not hapa ilikuwa 11. Kwa hiyo ni 10 na hii 11. Okay. Nataka nijue kama hizi kompyuta zina mawasiliano au hazina, yani inaweza zinaonana au hazionani. Kwa njoo hapa tufanye ping, njoo tufanye ping. Nataka nitumie kompyuta hii nifike kompyuta hii. Bonyeza mwambie desktop, chagua command prompt, andika neno ping, kisha andika IP ya kompyuta hii ambapo ni 192.168.1.10. Bonyeza enter. Hii code inaleta majibu mara nne. Inatakiwa majibu yote manne yaje yakiwa yana reply, imeandikwa reply na hakuna kitu kinaitwa lost au tatizo, yani inatakiwa katika mara zote nne zije majibu ya reply, na katika received zisome nne zote zisome received. Katika lost hapa pasiwe hata na kitu. Pakiwa hata namba moja tunamaanisha kuna changamoto kwenye network. Upo? Kwa hapa sasa hivi anaambia kuna majibu yamekuja mara nne, inamaanisha kompyuta hizi mbili sasa hivi zinaonana. Yaani maana yake kama unataka sijui kutuma kitu, kushare kitu, hapa sasa hivi hizi kompyuta una uwezo wa kushare vitu katika hizi kompyuta mbili zikaonana. Of course sasa hivi hatusomi mambo hayo, tupo bado kwenye basic. Okay, njoo tujaribu sasa kubadilisha, kucheza na IP. Tubadilishe address ya network, tuweke address nyingine. Je, zitaonana au ping itafanya kazi? Njoo tuangalie. Mimi nitakuja hapa kwa mfano nitabadilisha hii kompyuta nitaibadilisha hii, nitaifanya iwe badala kuwa ni moja, nitaweka mbili kwa mfano. Hapa nimeweka mbili, kwa maana IP yake hapa imechange, itakuwa anwani yake imechange, itakuwa mbili, si ndio? Tumesema hapo ikisoma itakuja 255 255 255 hapa 0, kwa maana yake ni anwani ya address ya network. Kama ni address ya network inatakiwa ifanane, kama ni Tanzania da na huku pia iwe Tanzania da. Sasa hapa inaonekana hivyo, hii ni Tanzania da, lakini huku inasoma Egypt, vitu vitu tofauti. Kwa hiyo huwezi kuconnect katika hali. Njoo tu ping tuangalie, je, tunaweza kuifika hii computer. Command prompt kama kawaida. Kurejea kodi ambayo uliandika hivi karibuni, bonyeza mshale wa juu wa keyboard, mshale ambao unaonyesha juu. Kwa kuzidisha sauti. Okay, kisha tembea kupitia mishale kufika kwenye sehemu ambayo unahitaji. Mimi nahitaji nije hapa nibadilishe hii moja niweke mbili, nimemaliza. Bonyeza enter. Angalia imeanza tu inachelewa, umeona? Anasema request time out. Request time out. Mpaka hapo tayari ishakuwa kosa kwa sababu inatakiwa ije reply reply reply, sio sijui request sijui nini kitu chochote. Kikija hapo inamaanisha kuwa kuna tatizo kwenye connection. Ujumbe huu inamaanisha hivi, hatuwezi kufika kwenye kompyuta hii ya pili, hatuwezi tukaifika. Na sababu nadhani tayari ushaelewa, kwa sababu anwani hapa imechange. Anwani ya kompyuta ya kwanza ni moja, wakati kompyuta ya pili anwani yake nini? Ni mbili. Kwa hiyo unapoandika, unapotengeneza network, hakikisha IP zake zinafanana, kwa sababu IP zikitofautiana tu, hiyo kompyuta ya pili itakuwa haiwezi kuwasiliana na hiyo kompyuta ya mwanzo, isipokuwa kama utatumia router. Na hilo somo nitakuja tusome huko mbele. Tufanye mazoezi. Haya ni mazoezi unaweza ukafanya kupitia hii packet tracer, na kama una kompyuta zaidi ya moja unaweza kufanya kwa kupitia nini? Mfano nyumbani kwako kama kuna wifi, unganisha simu yako na wifi, alafu ibadilishie IP ya simu iweke address tofauti, utakuta simu yako inafanyaje? Inashindwa kupata connection. Okay, hiyo itakuwa ni test, fanya wewe mfano hai, baadaye somo linalokuja tutaanza na mfano hai kubadilisha IP kwenye kompyuta iende kinyume na address ya kawaida, alafu tuone je network itafanya nini. Lakini sasa hivi fanya wewe mazoezi. Somo linalokuja tutafanya hivyo. Asante.